Julai 26 mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi Mtwara, mama makamo aliangua kilio dakika chache baada ya hakimu kutoa hukumu ya kesi aliyofungua dhidi ya mume wake. Fadina Musa Namponda ndo ambaye anatuendeshea stori hii. Huyu ni mkazi wa Tandahimba. Yeye mama huyo alimshtaki mumewe Shaibu Mtepa aliyemkata viganja vya mikono vyote viwili na kumkata kwa panga kichwani. Mahakama baada ya kumtia hatiani mshtakiwa ilimhukumu kutumikia kifungo cha miaka 13 jela. Uamuzi huo haukumridhisha Fadina aliyeshindwa kuficha hisia zake, hivyo kuangua kilio akilalamika adhabu iliyotolewa ni ndogo ikilinganishwa na kosa lililofanyika na madhira anayoyapitia. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika kurasa hii. Maisha ya furaha ya Fadina yalivyogeuka kuwa majonzi zaidi. Timu ya waandishi wa habari ilifunga safari ya saa 12 kutoka Dar es Salaam hadi katika mtaa wa Summit wilayani Tandahimba, nyumbani kwa Fadina kufanya mahojiano maalum. Akiwa amevaa juba, akawapokea kwa bashasha na tabasamu tele akisema, karibuni. Sikutarajia kama watu wangetoka Dar kuja kuniona mimi Fadina nisiye na chochote. Kweli Mungu yupo. Karibuni Tandahimba, mjisikie mko nyumbani kabisa. Nje ya banda analoishi lenye chumba na sebule ukatandikwa mkeka, akawakaribisha, akavua juba, akaanza mazungumzo yaliyotawaliwa na simanzi. Wanaume watatu. Fadina, mama wa watoto watano, analalama namna jitihada zake za kutafuta maisha zilivyokatishwa na mtu aliyeamini ni mwenza wa maisha yake baada ya ndoa mbili za awali kuvunjika. Mtepa, mtalaka wake aliyemkata kiganja, walikutana na kuanzisha urafiki ulioishia katika ndoa, ikiwa ni miezi 4 baada ya kutarakiana na mume wake wa pili Rashidi Mkavimila. Ndoa ya kwanza alifunga na Mohamed Seif baada ya kuhitimu elimu ya msingi tu. Alizaa naye watoto wawili kabla ya kutarakiana na miaka 7 baadaye. Fadina akiwa mke wa pili kwa Mkavilima alibarikiwa kupata watoto watatu. Ndoa yao ilidumu kwa miaka 15 na kufikia ukomo Januari 2 mwaka 2014. Mei 25 mwaka 2014 alifunga ndoa na Mtepa. Shughuli hii ilifanyika nyumbani kwa baba Fadina katika kitongoji cha Nachunu wilayani Tandahimba, ikihudhuriwa na ndugu wa pande zote mbili. Baada ya ndoa, anasema alianza maisha na Mtepa aliyekuwa na watoto watano, hivyo familia kuwa na jumla ya watoto 10. Familia hii ya watu 12 iliishi kwenye nyumba ya vyumba vitatu. Pia ilimiliki shamba la mikorosho lisiloendelezwa na nje ya nyumba kulikuwa na matofali kwa ajili ya ujenzi. Uhusiano na Mtepa. Huyu mwanaume nilikutana naye nikiwa kwenye harakati za kufanya biashara ndogo ndogo. Akaniambia amenipenda na kuomba nioe. Sikuona sababu ya kukataa ombi lile kwa sababu mimi si mtu wa kuhangaika. Nikaona kama mwanaume anataka kunioa ni jambo jema sana. Kwa hiyo haikunichukua muda mrefu baada ya kumaliza eda kutokana na kuvunjika ndoa yangu, nikaingia kwenye hii nyingine na maisha yalikuwa mazuri, upendo litawala kati yetu, anasema Fadina. Anasema baada ya muda alibaini mumewe hakuwa mwajibikaji na aliacha kazi ya ulinzi, hivyo hakuwa na shughuli yoyote ya kumuingizia kipato. Kutokana na hilo, anaeleza aliamua kujiongeza ili maisha yaende, akizingatia kuwa na watoto wa kuwahudumia, akarejea kufanya biashara ndogo ndogo. Wakati tuna mipango ya ndoa sikuwahi kugundua chochote kumuhusu. Nilipoolewa watani zake wakaanza kuniambia nimeolewa na mwanaume mvivu mno, hataki kulima wala kufanya shughuli yoyote na hata wanawake haishi nao. Nilisikiliza utani wao na nikaulinganisha na uhalisia wa maisha ndani ya nyumba yetu, naona kabisa kuna uhusiano na wanalosema. Lakini alipataje mtaji? Fadina anasema alikwenda kwenye shamba la mtaraka wake wa ndoa ya pili Rashidi Mkavimila pasipo ridhaa, akachimba viazi na kwenda kuuza. Siku ya kwanza kibiashara anasema alipata shilingi 9,000. Kwa mtaji huo, anaeleza alinunua viazi kwenye mashamba ya watu na kwenda kuuza Tandahimba mjini. Kwa kila tenga la viazi alilouza, anasema alipata faida ya shilingi 10,000, fedha akampatia Mtepa kuzitunza. Baada ya wiki mbili, anasema alikusanya shilingi 140,000 alizotumia kununua dawa ya kupuliza kwenye mikorosho katika shamba la Mtepa la ekari 5 aliloachiwa urithi na baba yake, lakini halikuwa na matunzo wala hakuliendeleza. Nilipoolewa tukaanza kuliendeleza. Nilikotoka pia nilipewa shamba ambalo msimu wake wa mwaka ule nikapata korosho za mwanzo kilo 120, nilipoziuza nikapata shilingi 120,000. Fedha hizi zote nikaziingiza kwenye mtaji wa maandazi ambayo tulibadilishana na korosho na nyingine alikusanya kutoka shambani kwake na kwenda kuuza.
Fedha zote za mauzo niliendelea kumkabidhi mume wangu. Hilo halikuwa tatizo kwa sababu tulikuwa na maelewano mazuri. Hata alipoamua kurejea kwenye kazi yake ya ulinzi bado aliendelea kushika fedha hizo zote, anasema hivyo. Akaongeza, miezi 4 baada ya Mtepa kurejea kazini, fedha za mshahara na walizokusanya kwenye biashara, mumewe wake alishauri wajenge nyumba nyingine mbali na wanafamilia wengine. Fadina anaeleza alikubali na akashirikiana na mafundi katika ujenzi, ikiwa ni pamoja na kusomba matofali na kuchota maji. Nyumba hiyo ya vyumba vitatu na sebule ikasimama. Najua wafuatiliaji wa kisa hiki mnajiuliza ilikuwaje akakatwa viganja. Tuendelee na stori hii. Anasema waliendelea na kazi. Nyumba ya awali waliokuwa wakiishi ilitakiwa kubomolewa kupisha ujenzi wa barabara, hivyo wakalazimika kuibomoa na kujenga mpya eneo lililosalia. Fadina anasema walishirikiana kujenga nyumba hizo mbili. Zilipokamilika, alimsikia mume wake akizungumza maneno aliyoashiria yeye ndiye amewezesha ujenzi. Kauli ile hakuipenda. Aliposikia mara ya kwanza alihisi amekosea. Siku nyingine akamsikia anasema ulinzi ndio umemwezesha kujenga nyumba. Hapo kengele ya hatari ikagonga kichwani kwake, akamwambia kwa nini tusifunge mkanda tutafute maisha yetu, hii tulivyo navyo hivi vitu tuachie watoto. Akakubali kwa shingo upande. Shamba langu mapato yote nikawa naelekeza kusomesha watoto, baiskeli nikampa kijana mmoja awe anaendesha na vitu vingine vidogo vidogo nikawapa watoto. Lakini mke wenza Fadina anaeleza swala hili mwenzangu hakulipenda. Nikaanza kusikia analalamika huko nje kwamba mwanamke huyu sasa amekuwa kila kitu anashirikisha watoto wake, hivyo wacha atafute mwingine asingeweza anayeweza kufanya naye maisha. Aliposikia akasema yote heri, wacha nisubiri anitamkie. Lani alisikia maneno hayo ya mke mwenzake. Haikupita muda mrefu, anasema Mtepa akachumbia kimya kimya. Ilipofika siku ya ndoa ndipo alipomtaarifu naye aridhia awe mke mwingine kwa kuwa dini yao inaruhusu. Baada ya mke wa pili kuolewa, anasema uhusiano kati yake na Mtepa ulizidi kudorora. Ilipita miezi 9 mume wake anamnyima unyumba, alipotea kabisa kwake, maisha yake akawa kwa mke mdogo. Akaenda kwa viongozi wa dini akiwemo shehe aliwaozesha, akamueleza malalamiko yote, akamwambia kwa namna anavyomfahamu mume wake hawezi kuingilia. Wakamaliza swala hilo huko huko nyumbani. Mambo yalizidi kuwa magumu, akaomba talaka. Ilipofika Novemba 9 mwaka 2018 akapewa talaka ya mdomo. Hakuridhika, akamfuata mwenyekiti wa serikali ya mtaa aje kuwa shahidi, na yeye akatimiza wajibu wake, anaeleza. Kwa leo tuishie hapa. Wakati mwingine tutajua yote ambayo yamesababisha maisha ya furaha ya Fadina kugeuka kuwa majonzi.